Kuna tofauti ya kuwa mwombaji, si ndio? Kuna tofauti ya kusoma neno, kuna tofauti ya kuja kwenye ibada, kuna tofauti mimi ya kuomba asubuhi, na kuna tofauti ya kuwa na maisha ya. Ninaweza nikawa muombaji na uombaji wangu ukafika kikomo. Ili niweze kuperform zaidi, ninatakiwa niwe na maisha ya maombi ili yawe endelevu. Kwa nini saa nyingine mtu unaweza ukamkuta anaomba anafika kikomo? Ni kwa sababu ile sema amefanya mimi ni muombaji, lakini hana maisha ya uombaji. Kwa nini leo unaweza kukuta mtu amesoma neno hata saa nyingine akasoma hata sura 10, ikitoka hapa anamaliza hata mwezi hajasoma? Ni kwa sababu yule mtu anaishiaga kusoma neno, lakini maisha ya kusoma neno hana. Kwa hiyo maana yake ukijiona kuna kitu hakijakaa sawa, ni kwa sababu kuna maisha wewe kama wewe hujayaruhusu yawepo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na ndio maana dhambi inaweza ikaishi na utakatifu unaweza ukaishi, kwa sababu yote ni maisha. Kuna maisha ya dhambi na kuna maisha ya nini? Ya utakatifu. Na ndio maana vyote vinapata nafasi. Sio kwamba dhambi inaisha kuwa dhambi. Dhambi inaishi kwa sababu ni maisha ya dhambi. Ndio maana kina uwezo wa kuperform kuishi zaidi mpaka unakufa usipokuwa makini. Upo katika dhambi. Ni kwa sababu gani? Yale ni maisha ya nini jamani? Kwa hiyo tunahitaji kuona mabadiliko kama wanaume ili tulete matokeo makubwa ndani ya kanisa. Sisi tunatakiwa tuwe na maisha ya maombi, sisi tunatakiwa tuwe na maisha ya kusoma neno, na sisi tunatakiwa tuwe na maisha ya kupanga mipango, mikakati ya kumtafuta Mungu kisawasawa, na sio kuishia kuwa na maombi, kuwa na neno. Lazima tuwe na maisha ya kile kitu husika. Yaani ukiona jambo lolote linafanya kitu alafu kinafikia kikomo. Saa nyingine labda tutoe mfano katika kanisa, si ndio? Wanaume tumekuwa labda tukiwa, yani tuna tukio tu wanaume. Tunaishi hapa hapa tunaonana mpaka mwezi wa 5 mwakani. Ni kwa sababu hatujawa na maisha ya kumtafuta Mungu kama idara ya CMF. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake sisi kama wanaume tunajifunza nini? Ili tuwe na mwendelezo wa kile kitu tunachokihitaji, ili kila siku tuweze kuimba hapa, ili kila siku tuweze kuleta matokeo hapa, lazima tuwe na maisha ya kumtafuta Mungu, na sio tu kuishia kumtafuta Mungu, ila maisha. Jamani, nadhani inaeleweka katika Kiswahili hicho. Bwana asifiwe. Wanaume, Mungu ale. Wanaume. Haya sasa. Huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia. Mungu asamehe. Wanaume, CMF, hiyo kazi hiyo tunataka ifufuke hiyo.
Na utukufu wa Mungu. Ee Bwana, fufua kazi yako.
Hiyo. Tusipokuwa na maisha kumtafuta Mungu, hakuna kinachofufuka. Mimi nakwambia ukweli. Tukihitaji ili kazi ya Mungu ifufuke, kila Jumapili tuwe hapa. Bwana asifiwe. Sio tunaonana kila mwezi wa 5, yaani sisi kwa mwaka tunaonekanaga mara moja kama Kimbunga Hidaya. Bwana asifiwe. Haiwezekani kwa sababu Kimbunga Hidaya kinaonekana mwaka hadi mwaka. Alafu na CMF na wenyewe wanaonekana mwaka hadi mwaka. Bwana asifiwe. Alafu wanasema na utukufu. Mimi hapa nakwambia bado utukufu haupo. Ila utukufu utakuwepo endapo sisi wanaume tutakuwa na maisha ya maombi, mimi na wewe, kujicommunicate kwa Mungu. Lazima saa nyingine tuwe na spirit ndani yetu ya kumtafuta Mungu kwa kiwango cha juu. Maana haiwezekani sisi wanaume tuendelee kukaa kwenye viti kila siku wakati hatuna maisha ya kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe.